Jina langu naitwa Steven Herod Mashuve, ni mwenyekiti wa mkakati wa mazingira unaitwa Green Forward Forever. Leo dunia inaadhimisha siku ya milima na misitu duniani. Sasa sisi kama shirika au sisi kama mkakati huu tunaadhimisha pia mwaka mmoja toka tumejiunga hadi leo tumemaliza mwaka mmoja. Tumesema kwamba lazima tufanye kitu kwa ajili ya jamii yetu. Leo tuko hapa katika zahanati ya Kimandolu kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kwa ajili ya jamii. Kwa sasa tumeotesha miti kama 100 hivi. Tumepewa miti na halmashauri ya jiji la Arusha kwamba tufanye programu hii. Pia tuliwasiliana na watu wa misitu wakasema kwamba zoezi hili liwe endelevu kwa ajili ya jamii, kwa sababu miti ndio kila kitu. Miti ndio inatupatia hewa safi, inatupatia maji, inatupatia kivuli, kuni na nishati mbalimbali. Kwa sasa sisi kama shirika tumesema kwamba zoezi hili halitaishia hapa tu, kama tulivyoanza mpaka sasa hivi mwaka mmoja tumeotesha zaidi ya miti 5,000 katika maeneo mbalimbali, pamoja na kutoa elimu ya kutunza mazingira hasa katika shule za msingi, tukiamini kwamba katika wanafunzi hawa tuna mawaziri wa mazingira, tuna mabwana misitu, tuna marais wa mazingira watakaoongoza mikakati mbalimbali ya kutunza mazingira duniani. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Jafet Samuel Nala, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kata ya Kimandolu. Tunaifurahia siku hii ya leo zoezi la uoteshaji miti katika zahanati yetu ya Kitengare. Tunawashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimandolu walioitikia wito wa kuja kushirikiana nasi katika siku hii ya kuotesha miti. Na tunasema kwamba tunaahidi kwamba tutatunza miti hii. Kila aliyootesha mti tumewekeana na tumekubaliana kwamba kila mtu atakuwa anakuja kutembelea mti wake na kuangalia maendeleo ya mti. Na tunaiomba pia afisa misitu wa jiji la Arusha atuwezeshe kupata miti mingi kwa ajili ya zoezi la kuotesha miti katika kata yetu ya Kimandolu. Leo tumetoka kwenye uwanja wa Kitengare, baada ya hapa zoezi litaendelea kwenye uwanja wa Tindigani. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wa kata ya Kimandolu tujitokeze, Arusha iwe ya kijani. Mazingira yakiwa mabaya, hata maisha yetu hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo tuwaombe sana watu tujitokeze kuotesha miti, na miti inapooteshwa kila mmoja awe mlinzi wa kutunza miti hii.
Majina yangu mimi naitwa Josiah Severe, ni mkurugenzi wa asasi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Green Agenda Tanzania, ambayo kimsingi makao yake makuu yako hapa kwenye kata ya Kimandolu. Tunazungumzia swala la upandaji wa miti kwa sababu miti ni sehemu kubwa sana ambayo inatengeneza mazingira halisi ya binadamu kuishi vizuri. Lakini kinachotokea ni kwamba katika nchi yetu ya Tanzania tumekuwa na matumizi makubwa ya miti hususan kwa sababu ya kama ni chanzo muhimu cha nishati ambayo tunaita ni nishati ambayo inatumika kwa ajili ya shughuli za kibinadamu za kila siku. Lakini vile vile miti imekuwa ikiondolewa au ikikatwa sana kwa kiwango kikubwa sana katika nchi ya Tanzania. Sizungumzii kwa habari ya Kimandolu, nazungumzia kwa habari ya Tanzania as a country, kwamba kumekuwa na uharibifu wa mazingira kwa jinsi hiyo. Kuna suala la mahitaji ya tungamotaka kwa maana ya nishati kwa ajili ya kupikia, lakini vile vile miti inakatwa mingi kwa sababu ya upanuzi wa mashamba, lakini vile vile upanuzi wa. Kwa hiyo tumekuwa na uhamasishaji mkubwa wa kupanda miti sisi kama taasisi za kiraia, lakini na serikali vile vile kwa pamoja tunafanya kampeni ya upandaji wa miti. Lakini kwa kiwango gani wananchi wa Tanzania wanapokea? Lakini ukweli ni kwamba mapokeo ya upandaji wa miti katika nchi ya Tanzania imekuwa ni kidogo sana, kwa sababu kwa jinsi ambavyo, kwa mfano kama tunapoteza hekta zaidi ya 300,000 mpaka 400,000 kwa mwaka, lakini ni kwa hekta ngapi ambazo zinarejeshwa kwa ajili ya kupanda miti? Na ukitembea Tanzania nzima kuna. Sasa mimi nataka nitoe tu hamasa kwa Watanzania, hususan kwa viongozi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia nchi hii na maendeleo yake, ikiwa ni pamoja na mazingira, kwamba tunaweza tukafanya kampeni za upandaji miti, lakini bado haitoshi. Kikubwa ni kupanda miti katika fikra za watu, watu waelewe kwamba kila mtu ana wajibu wa kuotesha miti, kila mtu ana wajibu wa kutunza miti iliyopo na itakayooteshwa, bila kujali rangi, bila kujali nafasi ya mtu katika serikali, katika chama, katika dini, katika chochote kile, bila kujali wasifu wa mtu. Kila mtu anavuta hewa ya oksijeni. Kwa hiyo kama anavuta hewa ya oksijeni ambayo tunaamini kisayansi kwamba inatokana na miti, kwa nini basi tusiwe na wajibu wa kuotesha ile miti kwa kiwango ambacho kinastahili? Na labda 56 sasa tunaelekea katika nchi ya Tanzania, kila mtu akaotesha mti mmoja kila mwaka, Ahakikishe kwamba huo mti unatunzwa na unakuwa vizuri. Tutakuwa na mrejesho mkubwa sana wa uoto wa asili.